يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. عباد الله، إن الله جل وعلا ابتلى آدم وذريته بأن حبب بكل إنسان حب الخلد في هذه الحياة الدنيا وحب الملك الذي لا يبلى. فقال تعالى: فوسوس إليه الشيطان فقال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mtihani Adam na vizazi vyake kwamba wataipenda dunia. Bi an hubbiba bikulli insanin hubbul khuld, kupenda kila mtu kuishi milele kwenye dunia hii. Kisha upende wa mulkin la yabla, uje upende ufalme ambao kwamba hauna mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, Sheitani alimshawishi Adam, alimwambia ya Adam, hal adulluka ala shajarati alkhuld, ewe Adam, sikujulishi mti wa milele utakaokula, utakaa milele hapa. Wa mulkin la yabla, na ufalme ambao kwamba hauishi, kila siku utakuwa mfalme. Yote kwa sababu ya kupenda kuishi kwenye dunia hii. Adam akaula ule mti. Kwa hivyo aya hii, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuonesha mtihani aliyompa Adam na vizazi vyake kwa kupenda maisha ya dunia na kuishi duniani kwa muda mrefu na kuipenda dunia. Ndio akamwambia ule ndio mti wa kuishi milele, ule ndio mti wa utapata ufalme la yabla, hautoisha ufalme wako. Fahabba alhirsa ala alhaya, akampendezea na kupenda kuwa na pupa ya kuishi katika maisha marefu, wa tulul umr, na kuwa na umri mrefu. Hadha mimma jubila ilayhi linsan. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo yale aliyoumbiwa mwanadamu. Mwanadamu ameumbiwa katika kupenda dunia na katika kupenda umri mrefu na katika kupenda mali. Qala Allahu Ta'ala, watuhibbuna almala hubban jamma, si kwamba munayapenda tu yale mali, jamma, mwapenda zaidi, kwamba nyinyi mumeumbwa katika umbile la mwanadamu kwa kupenda mali mno. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema lihubbil khair, maulama wakatafsiri khairi hapa ni mali, na hakika yeye ni mwenye kupenda mali mno mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapopenda vitu viwili hivi, kuishi maisha marefu na kupenda uhai katika dunia, bal innahu yashibu ala dhalik, mbali na kupenda hizi vitu anafika katika hali ya uzee na kuzeeka. Walihadha jaa fi sahihain min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qalbu shaykh shabun ala hubbi ithnatayn, moyo wa mtu mzima, mtu mzima ashazeeka, lakini moyo wake hurudi ukawa wa kijana barobaro kwa kupenda vitu viwili. Pale alipo ni mzee, ni mtu mzima, lakini moyo wake bado wapenda vitu viwili. Jambo la kwanza, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, tulil haya, mbali kuwa ni mtu mzima na uzee wake wapenda maisha marefu. Wa kathratil mal, jambo la pili, mtu huyo anapenda kuwa na mali nyingi. Kwa hivyo moyo wa mtu mzima na uzee wake, lakini hurudi moyo ule ukawa kama wa kijana barobaro, akawa yuwapenda sana mambo mawili. Kwanza apenda aishi zaidi kwenye dunia hii, awe na umri mrefu. Kisha wa kathratil mal, sifa ya pili, apenda awe na mali pale alipo. Wa fi riwayatin qala sallallahu alayhi wasallam yahrumu ibnu adam wa tashibbu minhu ithnatan, Anazeeka na mwanadamu na huku bado anapenda mambo mawili mbali na uzee wake. Riwaya nyingine hii, amezeeka lakini bado anapenda mambo mawili, alhirsu ala almal walhirsu ala alumri. Anapenda pupa ya mali, yuko tayari kukusanya tu, hataki kujua ni halali au ni haram, yeye anakusanya tu kwa hirs, pupa alionayo ya kukusanya mali. Kisha na sifa ya pili, watuli umri, kisha anapenda jambo la pili, kuwa na umri mrefu. Fabnu Adam hubila wa futira ala dhalik, hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu katika sifa ya kupenda kuishi kwenye dunia na katika sifa ya kupenda kuwa na umri mrefu. Ndugu zangu Waislamu, katika kuthibitisha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyo sahihi, tuba liman tala umruhu wa hasuna amaluhu. Unaweza kupewa umri mrefu lakini ukawa na mitihani ndani yake. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri mrefu wenye matendo mazuri ndani yake. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema tuba, furaha, kongole, congratulation kwa yule ambaye kwamba man tala umruhu, Allah amempa umri mrefu, lakini sifa ya pili wa hasuna amalu, na matendo yake ni mazuri. Kaishi. Leo watu wanasema amekula chumvi, amekula chumvi lakini katika hali nzuri, amekula chumvi katika amali nzuri. Kwa hivyo furaha kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa umri mrefu, wa hasuna amalu, na akampa matendo mazuri. Wa fi sahihaini min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ukhbirukum bi khiyarikum min shirarikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza kama swali, je, hamutaki niwaeleze wale wabora wenu kuliko wale waovu wenu? Mutaki kuwajua wabora kwenu nyinyi nkina nani kuliko wale waovu mlionao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khiyarukum atwalukum a'mara wa ahsanukum a'mala. Wabora katika nyinyi ni wale atwalukum a'mara, wana umri mrefu, wa ahsanukum a'mala, na wana amali nzuri. Wana sifa mbili. Ana umri, walillahi alhamd, ameishi, lakini pamoja na umri aliyokuwa nayo, ahsanukum a'malan, ni mwenye matendo mazuri, na pale alipo bado yuwarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo biidhnillah tuzungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliulizwa sallallahu alaihi wasallam, man khairun nas, mbora katika watu. Kila mmoja ataka kuwa mbora. Ziko riwaya tofauti, lakini iangalie, je, sifa hii unayo au tunayo sifa kama hii? Mtume alipoulizwa man khairun nas, mbora katika watu ni nani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrun nas man tala umruhu wa saa amaluhu, wal iyadhu billah. Mbora katika watu ni yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa umri mrefu, ameishi umri, lakini wa hasuna amaluhu, mbali na umri wake aliyokuwa nayo ana matendo mazuri. Amepewa umri walillahi alhamd, lakini katika umri wake hakuuacha hivi hivi, bado yuko katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sharru nnas, Allah tuhifadhi na wao, ni yule ambaye kwamba Allah atampa umri mrefu, wasaa amalu, matendo yake akawa ni mabaya. Huyu katika watu wabaya sana. Umri walillahi alhamd, ameishi na bado yuaishi, lakini wasaa amalu, matendo yake hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fa idha kana khairu nnas man tala umruhu wa hasuna amaluhu fayanbaghi ala kulli muslimin aqil an yajtahida fi suali llah. Ibn Taymiyyah asema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairu nnas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika watu ni yule ambaye kwamba Allah amempa umri mrefu na akampa matendo yaliyo mazuri, basi fayambaghi ala almuslimi alaqil, yatakikana kwa kila muislamu ambaye kwamba ana akili, an yajtahida fi suali llah an yutila umrahu wa yuhsina amaluhu, amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala katika dua zake, Allah ampe umri mrefu na matendo mazuri. Omba sana ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akupe katika umri uliokuwa na kheri na baraka, na ndani ya umri huo uwe na matendo yatakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yakuna khairun nas alladhi akhbarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mpaka na wewe uwe katika wale watu waliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ametaja watu bora kina nani? Wenye umri mrefu na wakawa na matendo mazuri. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, as-sanatu shajara washuhuru furu'uha wal ayyam aghsanuha was-sa'atu awraquha wal anfasu thamaruha. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema as-sanatu shajara, mwaka ni kama mti, ni mti ambao kwamba mti huo washuhuru furu'uha, miezi yake ni kama mataga yake. Mwaka ni mti na ule mti miezi yake ni kama yale mataga yaliyoko juu ya mti. Wal ayamu aghsanuha, na masiku katika miezi ile aghsanuha ni vile vitagaa vidogo vidogo kwenye matagaa makubwa. Wasaatu awraquha, na masaa na madakika yanayokwenda ni kama mfano yale majani ya kwenye mti, yanakaa kwa muda fulani kisha yanaanguka na peperuka, ndio saa zimekwisha mwanadamu. Wal anfasu thamaruha, na pumzi ya mwanadamu ni kama matunda ya ule mti. Kisha akasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, faman kanat anfasuhu fi ta'a fathamaratu shajaratihi tayyiba, yoyote ambaye kwamba katika pumzi zake zitakuwa katika taa, yani ataishi kwenye dunia hii, kila akivuta pumzi iko katika ibada, kila akivuta pumzi iko katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi matunda yake kwenye mti huo ni matunda mazuri kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kanat fi ma'siya, na yoyote atakayeishi kwenye dunia hii akivuta pumzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yuko katika maasiya, fathamaratuhu khandal, matunda yake bila shaka sio mazuri, ni machungu na sio mazuri. Ndio mfano aliopiga Ibn al-Qayyim. Mwanadamu ni kama mti, angalia masiku yanapokwenda, angalia muda unaokwenda, angalia masaa yanayokwenda. Mtu aweza kujiuliza, kwani wale watu salafu saleh pia walikuwa na masaa kama haya? Naam, masaa yao pia yalikuwa kama haya, lakini wao walikuwa na baraka ya wakati. Huu wakati pia una baraka. Ikiwa huna baraka, utaona masaa yamekwisha na leo unalofanya hujalimaliza. Watu walikuwa wakiisoma Qur'ani kwa siku na wakifanya kazi na wakiswali sunna na wakiswali swala za faradhi na wakifanya mambo ya khairi, na bado wakati haujaisha. Lakini wewe jipime wakati ulivyokuwa leo. Utamwona mtu akwambia hujakaa vizuri, hujafanya hili na hili, dhuhuri imeingia. Au Muislamu akwambia sasa hivi natoka kuswali maghrib, hata sijapumzika, asikia swala ya isha imekimiwa. Ndio wakati uliokwenda ndugu yangu Muislamu. Ndivyo akaupiga mfano wakati huo Ibn al-Qayyim akasema masaa hayo ni kama majani ya mti ule, na pumzi zako unazovuta ni kama matunda yale. Ukiwa utamtii Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mti huu utakuwa na matunda mazuri, na ikiwa utaingia katika maasi, bila shaka matunda yake itakuwa sio mazuri. Ndugu yangu Muislamu, walihadha, na kwa ajili hii, inna min tawfiqillah liman shaa min ibadihi an yaj'ala a'marahum ma'mura bita'a fi hayatihim wa ba'da mamatihim. Na kwa ajili hii ndugu yangu Muislam, katika taufiki ya Allah, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwenye waja wake, akawapa taufiki katika umri wao, wakafaulu hapa duniani na kesho akhira. Yani umri waliokuwa nao wako katika taa, fi hayatihim wa ba'da mamatihim, wako hai, wako katika taa, na baada ya kufa bado wanatajwa katika hali nzuri. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u la. Mwanadamu akifa amali yake zinakatika isipokuwa haya mambo matatu: sadaqa aljariya inayoendelea, ilm yuntafa'u bih, ilmu iliyotoa manufaa, ilmu ya dini, au waladin salih, au kamwacha mtoto mwema kwenye dunia hii, yad'u la. Ushafaulu ndugu yangu Muislamu. Lakini jiulize, vipi utamlea mtoto awe mwema? Umezaa, walillahi alhamd. Je, katika wote uliowazaa unaye uliomuacha wajua mimi nitakapotangulia huu ndiye waladi salih, atakuwa akinikumbuka kwa dua? Au umezaa ndio atakuwa ashakwisha, baba ashakufa, wazee wameenda na wao wanaendelea na kazi zao. Qala ahlul ilm, hadha min tawfiqi llah liman shaa min ibadihi annahu tala umru fi ta'atin falamma mata istamarra amaluhu ba'da mauti. Hii ni katika taufiki ya Allah kwamba kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa umri mrefu kwenye hii dunia, wameishi katika hali nzuri. Falamma mat, Watakapokufa au walipokufa wakienda mbele ya Allah, istamarra amalu, yale matendo mazuri bado yanatoa matunda, yale matendo mazuri bado yapata ujira, na yeye ashakufa, ashakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tawfik, sio yote kwamba kuna watu wana mali lakini wataondoka kwenye dunia hii hawana sadaka jaria. Kuna watu walillahi alhamdu wana uwezo wa kutoa vitabu vya ilmu, wana uwezo wa kuprinti vitabu vya ilmu ya kisheria, ilmu ya dini, sio ilmu ya kizungu, akawa yuko tayari kuvitoa vitabu vile vikawa ni bure, Qur'ani ile ikawa ni bure, mashafu ile ikawa ni bure, yuko tayari. Lakini wangapi wana uwezo huo na hawayafanyi? Na wangapi walillahi alhamdu ana watoto walillahi alhamdu wake na wa kiume, lakini ma'al asafi shadid akawa amekosa katika watoto wale salihin yad'u la, mzazi ambaye kwamba ataondoka basi mtoto yule atamkumbuka kwa dua mzazi kama yule. Kwa hivyo hii ni tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kithirisha sana dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi sahihi, dua hii iliyo sahihi, akimwambia Allah, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyana allati fiha maashi wa aslih li akhirati allati fiha maadi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli shar. Hii ni dua muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana, Allahumma aslih li dini, ya Rab, nitengezee dini yangu, dini ambayo kwamba alladhi huwa ismatu amri, ambayo ndiyo kinga ya mambo yangu. Mambo yangu yote nitakayoyafanya, kinga yangu ni dini yangu. Kwa hivyo itengeze dini yangu iwe nzuri. Wa aslih li dunyana, na unitengezee dunia yangu, allati fiha maashi, ndipo ninapoishi kwenye dunia hii. Maisha yangu nitengezee yawe maisha rahisi, yawe maisha mazuri. Wa aslih li akhirati, kisha unitengezee akhira yangu, allati fiha maadi, ambayo ndiyo matarajio yangu nitakayoshukia huko. Akhira yangu pia iwe nzuri. Kisha akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waj'alil hayata ziyada, omba Allah akupe umri mrefu ambao utakuwa na matendo mazuri ndani yake. Tumemwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na unipatie mimi uhai wa ziada, niongezee katika umri ambao utakuwa fi kulli khairin, katika kila jambo la khairi nikilifanya. Waj'alil mauta, na uyafanye haya mauti kwangu mimi basi ni shari, raha yawe ni raha kwangu mimi, min kulli shar, ambayo itanilinda na kila shar. Yale mauti atakaponifikia, raha kwangu mimi nimekuwa ni raha kwangu mimi, kwa sababu nitaepukana na kila shar. Hii dua ndugu yangu Islam, salahuddin wa salahu dunya wa salahu almaad, inakutengezea dini yako, inakutengezea dunia yako na inakutengezea akhira yako, kama alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Allah subhanahu wa ta'ala amtengezee dini yake, amtengezee maisha yake, amtengezee akhira, kisha ampe umri ambao kwamba utakuwa na kheri ndani yake, ambao ni yule Allah subhanahu wa ta'ala atakayemruzuku umri lakini akampa matendo mazuri. Walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaslimu. Watu hawa wakaishi, mmoja katika hawa akaenda jihad akafa shahidi, na mmoja wao akaishi baada ya yule aliyekufa shahidi kwa mwaka mzima kisha akafa. Qala Talha, Talha alipoiota ndoto hii akamuona yule malaika wa peponi, alianza kumtia yule aliyechelewa kufa janna. Yule aliyekufa shahidi si wa kwanza aliyeingia peponi. Aliyeingia peponi ni yule aliyekufa baadaye, baada ya mwaka ndiye aliyetangulia kuingia janna, na huyu aliyekufa shahidi akaingia baadaye, na yule aliyetangulia alikufa kitandani, hakufa shahidi. Akashangaa Talha kuyaona mambo kama haya, akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari kama hii kwamba Rasulullah, huyu amekufa shahidi na akachelewa kuingia janna, na huyu amekufa nyumbani kitandani kwake, lakini akaingia janna wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaysa qad sama ba'dahu Ramadhan wa salla kadha wa kadha, ewe Talha, huyu ambaye kwamba ameingia janna wa kwanza hakuishi baada ya hapa akaifunga tena Ramadhan, akafunga Ramadhan, akasali qiyamul layl, kisha akasali sala za faradhi kadha wa kadha na sala za sunna. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amempa umri mrefu ambao ndani una matendo mazuri, akatangulia kuingia janna, akimwambia sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu aliingia janna, aliishi baada ya huyu mwaka.
Kwenye huu mwaka aliingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah tufikishe na sisi. Akaingia katika ibada kubwa, akasali sala za faradhi na sala za sunna. Je, hakuyafanya haya? Ndio ukamuona akaitangulia kuingia janna. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe katika umri ambao kwamba utakuwa umri mrefu, lakini wenye husnu amal ndani yake. Ndugu yangu Islam, wa husnul amal ma jamaa amrayn ithnaini. Kuna watu hufanya matendo mazuri, lakini matendo mazuri yapatikane mambo mazuri, mambo mawili ndani yake. Usifanye tendo ambalo haya hizi sharti mbili hakuna, tendo lako hatolikubali Allah subhanahu wa ta'ala. Utamsikia mtu akwambia ni katika amali njema, hasa katika huu mwezi wa Rajab kuna mambo mingi ya uzushi, kuna mambo mingi hayakuthubutu, wewe ukasema ni katika tendo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa khairun nas, akasema man tala umruhu wa hasuna amaluhu, akafanya matendo yaliyo mazuri. Haya matendo mazuri ndugu yangu Muislam, mpaka zipatikane sharti mbili. Sharti la kwanza, an yakuna khalisan liwajhi llah. Sharti la pili, an yakuna muwafiqan li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ukifanya tendo lolote la ibada, amali yoyote utakayofanya, kwanza lifanye kwa ajili ya Allah, lillahi ta'ala. Usimkusudie mwingine ajue, usimkusudie mwingine akusifu, usimkusudie mwingine aanze kukutaja kwa watu. Ulifanya lillahi ta'ala. Hiyo ndo amali inayotakana. Ya pili, wa an yakuna muwafiqan li sunnati rasulillah, na iwe amali yako imeafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usifanye jambo Mtume hakulisema, usifanye jambo hakuna kwenye dini, hata kama ni zuri. Hakuna wajhan lillah, hakuna muwafiqan li sunnati rasulillah, ndio pale utakwenda kupigwa na amali zako ulizozifanya. Siku moja Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala raa rajulan yusalli ba'da al-fajr nafila wa qabla an tatlu'a ash-shams. Alimuona bwana mmoja baada ya salatu al-fajr ameinuka yusali sunna, aswali sunna baada ya salati al-fajr, jua halijatoka, iko sunna, baada ya jua likitoka inuke kidogo. Huyu bwana pale pale alipomaliza fajr akainuka yusali sunna nafila baadia. Sa'id ibn Musayyib mwanachuoni mkubwa akamwambia, ya Sheikh, ittaqillah la tusalli, mchi Allah usisali. Huyu bwana akamwambia, awa yuadhibuni Allah ala sala, hivi Allah ataniadhibu kwa vile mimi nimesali? Mimi nasali, Allah ataniadhibu? Akamwambia, Allah hatakuadhibu kwa ajili hii, walakin yuadhibuka ala mukhalafati sunna, Allah atakuadhibu kwa sababu umekwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutoadhibiwa kwa nini umesali, utaadhibiwa kwa nini umekwenda kinyume na sunna. Kwa hivyo huyu hakwenda na sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna baadia kwamba wewe ukimaliza sajri inuka usali raka mbili, isipokuwa mpaka jua litakapotoka. Na huyu bwana akielezwa na mwanachuoni na imamu kama huyo, akaona Allah atamwadhibu kwa ajili ya sala, akamwambia la, utaadhibiwa kwa kukhalifu sunna. Ni wangapi leo wafanya amali hakuzisema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wangapi leo wafanya matendo hakuna katika Qur'an wala katika hadithi zilizo sahihi? Ukimwambia mtu mbona fanya, akwambia ni amali njema. Hiyo amali njema Allah subhanahu wa ta'ala asema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, atupe mtihani nani katika nyinyi ahsanu amala. Hukuambiwa aktharu amala, sio uwe na amali nyingi, uwe na ahsan, ziwe kidogo au ziwe nyingi, lakini ziwe na ahsan, ziwe nzuri. Na ahsan itapatikana kwa mambo mawili. Kwanza liwajhi llah, kisha katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umehimiza sana, umetilia nguvu sana. Kuna baadhi ya mambo utakayoyafanya Allah yuwakuongezea umri wako. Kuna mambo sababu ambazo kwamba utashikamana nazo Allah atakutilia baraka kwenye umri wako. Umri huongezwa mara tatu au hutiliwa baraka au hucheleweshwa kufa kwa mara tatu, wanavyosema maulama. Kwanza, imma Allah subhanahu wa ta'ala huwa umri aliokuandikia wa kuishi kwenye dunia hii miaka 50 au 60, ukaishi umri huo huo, lakini akakutilia baraka ndani yake, ukafanya amali ukamshinda aliyeishi miaka 100 kwenye dunia hii, na wewe umeishi miaka 50, lakini 50 ile ukawa una amali saliha, matendo yenye kumridhisha Allah kuliko aliyeishi miaka zaidi ya 50, kwa baraka ya umri Allah aliyokutulia.
Kwa mfano, Al-Imamu Nawawi alikufa na umri wa miaka 44 au 46, riwaya ziko mbili. Lakini muangalie leo ni mahali gani utakwenda ukakosa kitabu cha Al-Imamu Nawawi rahimahullah. Angalia umri aliokuwa nao miaka 44, lakini angalia anavyotajwa mpaka leo. Angalia vitabu na ilmu aliyoifanya. Kwa hivyo huu ni baraka ya umri. Umri ni ule ule Allah aliyomwandikia, lakini akamtilia baraka ndani yake. Tafsiri ya pili, Allah akakujalia umri huo huo ulionao, lakini baada ya kufa ukawa watajwa vizuri na ushakufa. Hii ni katika kuongezewa katika umri wako. Na wako watu kama sampuli hii, ndugu zangu Waislamu, kuna watu washakufa lakini mpaka leo akitajwa fulani, Allah mrahamu, Allah mtie janna, Allah msamehe, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamu. Lau engelikuwako fulani hapa, hili jambo ingekuwa shalitatua. Atajwa kwa uzuri na ashakufa miaka, Allah amemuongezea kwenye umri wake, yani yuatajwa kwa uzuri na yeye ashatangulia mbele ya Allah kwa umri mrefu, kizazi kwa kizazi cha kutaja kwa uzuri. Na la mwisho, Allah hukuongezea umri wako hasa. Ikiwa uliandikiwa miaka 60, basi Allah hukuongezea anavyotaka yeye, kama ni 65, kama ni 70, kama ni 63, na kama umeandikiwa 50 ukaongezewa mpaka 20 au 10, waongezewa hasa. Na usije ukasema ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapingana, la, kwamba mtu akizaliwa yuandikiwa mambo manne. Malaika hupelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa muandikie mambo manne mtoto akizaliwa. Katika manne haya yuandikiwa ajal, kifo chake, umri wake. Kwa hivyo ashaandikiwa, lakini umri ule ule lau atafanya hizi asbabu ambazo kwamba ni za kisheria zitamuongezea umri wake. Miongoni sababu ya kwanza, silatur rahim, unga kizazi chako. Ukitaka Allah akuongezee umri wako, unga kizazi, usikate kizazi. Maami zako, mashangazi zako, ndugu zako, kaa nao, usikate kizazi. Leo kuna watu ambiana kufa na kozekana, kisha mtu huyo huyo humwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu. Anayetaka Allah amtilie baraka kwenye kazi zake, kwenye kipato chake, kwenye biashara yake, kwenye mali yake, na anayetaka Allah amcheleweshee umri wake, amzidishie umri wake, basi falyasil rahimahu, aunge kizazi chake, familia yako. Unga sana kizazi chako. Na kama yeye haji, we nenda. Anayeunga si yule asema yeye haji, la, we nenda. Yeye hakukualika, we ukiwa na yako mwalike. Yeye hakukueleza, we ukiwa na jambo mueleze. Kuonesha kwamba wewe wataka kuunga kizazi. Basi kiwa yeye hataki, Allah subhanahu wa ta'ala yuayajua anayoendelea. Sababu ya pili, husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ahmad, silatur rahim wa husnul khuluq wa husnul jiwar ya'murna ad-diyar wa yazidna fil a'mar. Tabia nzuri, ujirani mzuri, kuunga kizazi huongeza umri wa mtu, hutia baraka mali ya mtu, hutia baraka kipato cha mtu na humwongezea umri. Uwe na tabia nzuri na ujirani uliokuwa mzuri, na upende kuunga kizazi, ukawa na sifa hii ndugu yangu Muislam, ya'murna diyar wa yazidna fil a'mar, Allah atakuzidishia umri na atakutilia baraka katika mali yako. Sababu nyingine, albir, fanya wema, penda kufanya wema na khairat. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu alqadar illa ad-du'a wala yazidu fil umr illa albir. Qadar, hakuna kitu cha badilisha qadar isipokuwa dua. Kithirisha sana kuomba dua, na hakuna kitu cha mzidishia mtu umri isipokuwa albir, fanya wema. Allah amekujalia kwa kila ambacho alichokupa, kwa kila njia ambayo waiweza, ukawa ni mwenye kufanya wema, basi ni miongoni mwa sababu za Allah kukutilia baraka katika umri wako na kukuzidishia umri wako. Sababu ya mwisho, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yuhadda lahu fi umrihi wa yuzadu lahu fi rizqi falyabarra walidayhi waliyasil rahimahu, rawahu Ahmad. Yoyote ambaye kwamba ataka kufurahi Allah amtilie baraka kwenye umri wake, kwenye kazi zake, kwenye mambo yake, falyabarra walidayhi, aangalie vizuri wazazi wake, awaheshimu vizuri wazazi wake, awafanyie wema vizuri wazazi wake. Falyabarra walidayhi. Angalia sana, mzazi ni mtu muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Mzazi baada ya Allah kusema waqadha rabbuka alla ta'budu, yani ibada imeshikamana na nini? Na kuwatii wazazi wawili. Bimaana we swali utakavyosali, ikiwa huna uzuri na uzazi wako, huna muamala mzuri, sielewi swala hizo zenda wapi, kwa sababu Allah amefungamanisha tauhid Na kuwatii wazazi wawili. Sasa wewe ibada iko sawa, mbona kwenye muamala huna hali nzuri na wazazi wako, huwatembelei, huwajulii? Na wengine basi wakiona tu ile simu ashajua mzee asumbua sana, hana almustaan, mzee sasa yuwasumbua, amefika wakati mzee wake sasa yuwamsumbua, walillahi alhamd. Na wako vijana namna hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, shikamana na kuangalia wazazi wako, wafanyie wema, waheshimu, watii, usiwaudhi, wanyenyekee. Basi ni katika sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuongezea umri wako na kukuzidishia katika makazi yako. Thumma sallu ala ma amarakum bis salatu wassalamu alayhi, faqala ta'ala: inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta jami'il muslimin. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wazidna wa la tanqusna warhamna wa la tu'adhibna warhamna wa la tu'adhibna warhamna wa la tu'adhibna. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum.